Alienda kwenye serikali ya kijiji akasema kwamba ninaomba kuvuna katika msitu wenu mbao 100. Serikali ya kijiji ikamruhusu, ikaandika kibali, barua, ikamwandikia barua kwenda TFS kwamba huyu bwana tumemruhusu avune mbao 100. Lakini yeye akavuna mbao 400 na zaidi. Huu ni uhujumu uchumi. Wewe umepewa kuvuna mbao 100, lakini TFS pale ukalipia mbao 280. Walibezi kwenye kitu gani?
Wetu baada ya mteja kuvuna, hatua ya upigaji nyundo lazima sisi tuwepo kama kijiji ndio mali, sababu msitu ni wa kijiji moja kwa moja, na kitendo cha yeye kutoa kinyemela, yeye kupigwa nyundo kinyemela, sisi tumeshindwa kumuelewa na maana gani. Yaani tumezungukwa na watu wawili, tumezungukwa na mteja, tukazungukwa na TFS.
Zilizozidi ukitoa hiyo 282 ndio kwa tukasema okay, kwa sababu hali ya hewa ni ngumu ya mvua, acha basi tuzitoe, tusizitumie, tuzipeleke kempo. Alafu nitoke hapa niende halmashauri, niende nani wapi TFS, nipitie na mseko ili niite timu nzima waje wazikague na kuzigonga kwa sababu sikuzitumia.
Tunawatafuta maafisa wale wahusika wale wa TFS waliohusika, wanakwepa kwepa tangu juzi. Lakini mimi naomba nitumie nafasi hii kusema kokote walipo, tunatoa leo tu, kesho wao wameripoti ofisini wenyewe.